إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. عباد الله، الله سبحانه وتعالى ameijalia sababu ya kupata radhi zake na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala ni huyu mwanadamu kujibidiisha katika kufanya amali njema. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu yoyote katika wale waliofanya amali njema. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha. Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi ajr na thawabu ya mwenye kufanya amali njema, awe atakuwa ni mwanamume au atakuwa ni mwanamke. Kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja atalipwa sawa kulingana na amali aliyoifanya. Ibada Allah, tulitangulia kutaja katika juma zilizopita sifa za wanawake hapa duniani ambao kesho akhira waliyadhu billah watakuwa ni katika wanawake wa motoni. Na leo biidhnillahi ta'ala tutajaribu kutaja sifa za wanawake ambazo wakisifika nazo wanawake hapa duniani, kesho kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa rehma zake na fadhila zake watakuwa ni katika watu wa peponi. Katika aya hii ya suratu Ali Imran yatuonyesha wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja katika waume na wake atawalipa kulingana na amali njema walizozifanya. ويقول الله سبحانه وتعالى: ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن من ذكر أو أنثى. الله سبحانه وتعالى aeleza kuhusu wale wenye kufanya amali njema, waman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun, Kwa sharti afanye amali njema inayoambatana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na awe ni katika waumini, min dhakarin au untha, haijalishi awe ni mume au ni mke. Faulaika yadkhuluna aljanna wala yudhlamuna naqira, hao wataingia katika mabustani ya pepo, wala hakuna yeyote atakayedhulumiwa hata mfano wa ile tundu iliyoko katika koko ya tende. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala aendelea tena kusema katika suratu an-Nahl, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Mwenye kufanya amali njema na akawa ni katika waumini, awe ni katika waume au wake, basi huyu Allah subhanahu wa ta'ala ahidi kuwa atampa maisha mazuri, kisha kesho akhira atawalipa kulingana na amali njema walizokuwa wakizifanya katika hii dunia. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala asema tena katika kitabu chake, man amila sayi'atan fala yujza illa mithlaha ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، mwenye kufanya jambo ovu basi hatalipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa lile ovu alilolifanya, wala hazidishiwi chochote, ni kulingana na ovu alilolifanya mwenyewe. Waman amila salihan, na yoyote mwenye kufanya amali njema, min dhakarin au untha, awe ni mume au ni mke, faulaika yadkhuluna aljanna, hao wataingia katika mabustani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ayat tulizozitaja na aya nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala zaweka wazi kuwa malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kulingana na amali yako uliyoifanya, iwe utakuwa ni mume au ni mke, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala zitatizamwa amali zako katika hii dunia ni zipi. Kwa hivyo asl ni kuwa kila amali njema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha wanaume, basi wanawake pia wamo ndani katika zile amali walizoamrishwa wanaume, isipokuwa ilipokuja dalili kupambanua baina ya a'mal baina wanaume na wanawake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika rehma zake amelibainisha hili suala tulilolitaja katika kitabu chake na kuliweka wazi, wakati ambapo wanawake wa kisahaba walikuwa wakiulizana kwa nini kila aya inayoshuka yawagusia wanaume na sisi wanawake tuna nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. عن أم عمارة الأنصارية رضي الله عنها أنها أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: والله إني أرى كل شيء للرجال ولا أرى للنساء ذكر. Mimi naona kila kitu wameandaliwa wanaume na sioni kutajwa kwa wanawake katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na malipo yao. فأنزل الله سبحانه وتعالى قوله، Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha kauli yake katika kitabu chake, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ila akhir al-aya.
والحديث رواه الإمام الترمذي. Katika hadithi hii iko wazi kuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia watu wa peponi ni kwa wanaume na wanawake, kuwa wote wakifanya amali njema Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa kulingana na amali zao. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، tusikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza amali sahali kabisa kwa huyu mwanamke kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akiswali swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wa Ramadhani, wahasanat farjaha, akahifadhi tupu yake kutokamana na uchafu, wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake, qila laha udkhuli aljanna min ayi abwabi aljannati shi'ti. Rawahu al-Imam Ahmad wa sahahahu al-Allamah al-Albani. Mwanamke akiswali swala tano, akafunga mwezi wa Ramadhani, akahifadhi tupu yake kutokamana na uchafu, na akamtii mume wake, siku ya kiyama ataambiwa ingia katika milango ya pepo yote ule unaotaka wewe. Hii ni ajiri kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wanawake kwa amali sahali kabisa. Lakini ni wangapi katika wanawake ambao wadiriki kutekeleza amali kama hizi ili ajiri kubwa kama hii waipate mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ibadallah, يروي لنا أنس بن مالك رضي الله عنه حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutueleza wanawake walio na sifa ya wanawake watakaoingia peponi, ala ukhbirukum binisaikum min ahli aljanna, je, nsiwapeni habari kwa wanawake wenu katika wanawake watakaoingia peponi? Kullu wadudin waludin, kila mwanamke anayejipendekeza mbele ya mume wake, anayemfanya mumewe akampenda, tena akawa ni mwingi wa kuzaa watoto. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ghadibat au usia ilaiha au ghadiba zawjuha, akikasirika mwanamke kama huyo au akafanyiwa makosa na mume wake, ikawa mume ndiye mkosi wala sio mke, au mumewe akaghadhibika, qalat hadhihi yadi fi yadik la adhuqu nawman hatta tarda, huu mkono wangu juu ya mkono wako mume wangu, wallahi sionji usingizi mpaka utakaporidhia. Hadhihi almar'a min nisai ahli aljanna, mwanamke aliyesifika na sifa hii ndiyo katika wanawake wa peponi. Lakini tizama leo kuna baadhi ya wanawake hufurahia waume zao wanapoudhika, bali kuna wale wanaokusudia kuwaudhi waume zao. Akalala siku mbili tatu, mume wake hako radhi na yeye, lakini hili jambo wala halimtikisi unywele wake. Hadhihi yadi fi yadik la adhuqu nawman hatta tarda, huu mkono wangu juu ya mkono wako, amwambia mume wake na kutaka kumridhisha, wallahi sionji usingizi mpaka utakaporidhia mume wangu. Walhadithu rawahu al-Imam an-Nasa'i wa hasanahu al-Allamah al-Albani rahimahullahu ta'ala. Hizi ni baadhi ya sifa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wanawake wanaotaka kweli kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni njia rahisi Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea. Na amali kama hizi maa al-asaf shadid, wengi katika wanawake pamoja na usahali wake ni uzito kwao wao kutekeleza amali kama hizi. Leo akaona mwanamke kuwa amefanywa mjinga ikiwa atamridhisha mume wake.
Amefanywa mjinga ikiwa atamtii mume wake. Na wangapi kama tulivyotaja katika juma lililopita, katika wanawake wanaofitini wanawake wenzao wakawa watawafanyia vitimbi waume zao. Jueni kuwa mwawafungia njia katika njia za kuelekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hasanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhuli aljannah min ayi abwabil jannati shi'ti. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.